Tuwe ni waangalifu barabarani au hata mitaani. Kwingineko, wakazi katika eneo la Nakuru wameelezea kero na kusononeka kwao kutokana na hali mbaya ya barabara katika jiji hilo. Baada ya kupewa hadhi ya jiji mwaka 2021, wakazi wengi sasa wanasema mji wa Nakuru umesalia kivuli cha hali yake ya zamani, huku mashimo makubwa barabarani yakiwa gharama kubwa kwa madereva katika urekebishaji wa magari yao. Hata hivyo, gavana wa kaunti hiyo Susan Kihika amewalaumu wabunge kwa kupunguza fedha ambazo zimetengwa kwa ukarabati wa barabara za miji, huku utawala wake ukikosolewa pakubwa kwa kutoorodheshwa kwa jiji la Nakuru miongoni mwa miji ambayo ilipata ufadhili wa Benki ya Dunia.
Mwonekano wa angani wa Nakuru unaonyesha jiji lililopangwa vizuri. Hata hivyo, hali halisi ni tofauti. Kwenye barabara kuu unakaribishwa na shimo kubwa barabarani lililoashiriwa kwa mmea wa mkonge uliowekwa na msamaria mwema kuwaonya waendeshaji magari wengine. Hali inazidi kuwa mbaya katikati ya jiji ambapo barabara zilizokuwa laini hapo awali sasa zimejaa mashimo makubwa na hatari.
Kila roundabout iko pothole. CBD, kila barabara ya ndani. Hebu angalia, hata angalia kama hapa example.
Sasa hata kutembea garaji zote bodaboda wako kule, either shocks imevunjika, chrome imekatika, na ni sababu ya hizo pothole.
Kuendesha gari katikati ya jiji kumegeuka kero kubwa, madereva na waendeshaji bodaboda wakilazimika kukwepa mashimo, hali inayosababisha ajali za mara kwa mara.
Abiria. Not once or twice I've seen them just drop in the water. Na mtu anaenda function yake, I don't know what to say. The repair of our roads is very urgent.
Hii barabara inakuwa challenges kupita pia na watoto wa shule, sababu mimi naenda kuhepa pothole, mtu wa gari pia anahepa, mtoto wa shule ndio anapita mguu.
Barabara zinazoelekea soko kuu la jiji na kituo cha mabasi pia ziko katika hali mbaya na kuwakera wafanyabiashara na abiria.
Hii potholes zinafanya tunaenda hasara sana upande ya magari, spares, kila wakati unapata gari inaharibika.
Barabara ambayo unaweza panda hata mahindi, ukibeba mgonjwa anaenda tu akiliaga, unashindwa hii serikali inasaidia mnyonge na nini?
Na tunasema tuko na governor, tuko na MP, tuko na MCAs, tunashindwa kwani kazi yao ni gani?
Nakuru ilipandishwa hadhi na kuwa jiji mwaka 2021, hatua iliyofungua milango ya mamilioni ya fedha za ufadhili kwa miradi ya miundombinu, ila mlango huo unaonekana kufungwa tena.
Try to compare Nakuru City and the new city, the new kid in the block, eh? That is Eldoret. But you cannot compare the two.
We need you to understand that if it was your car, you'd have repaired this road. But kwa sababu unabebwa na gari ya serikali, so haina neno.
Hata hivyo, mwaka huu jiji la Nakuru halikufaulu kupata ufadhili wa Benki ya Dunia, huku Gavana Susan Kihika akiwalaumu wabunge kwa madai ya kuondolea kaunti baadhi ya fedha za maendeleo.
Ile ukora some of the wajumbe hawawaambii. Walienda kwa bunge wakatoa hizo barabara kwa counties, wakaziweka kwa national, upande wa national government. Kwa hivyo wanazunguka sasa. Sisi tumepewa 200 badala ya 527 million.
Huku viongozi wakiwekana lawama, wakazi wanasema kilicho muhimu kwao ni hatua na barabara salama na zinazopitika. Ken Gashuhe, KTN.
Mwanawe marehemu Raila Odinga, Raila Odinga Jr ameapa kumuunga